Imani au ya neema ambayo Mungu umekusudia kubadilisha maisha ya watu wako. Bwana, utusaidie tuweze kunena neno lako kwa ujasiri, kila neno ulilolikusudia kwetu likatimie. Mapenzi yetu kama wanadamu yafe, bali mapenzi yako yakapate kutimia mahali hapa. Asante kwa maana wewe ni mwema na wewe ni mwaminifu, na jina lako ni kubwa kupita majina yote. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Tumsifu Yesu Kristo. Naomba tukae. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Nataka nijue kama kuna watu hapa Kilimahewa. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo! Hebu mpigie Mungu makofi mengi na vigelegele. Mwambie mwenzako karibu tena kwenye semina. Shike mkono mwambie karibu tena kwenye semina. Muulize habari ya tokea jana. Sasa kuna wengine waongea. Muulize tena habari ya tokea jana. Mwambie unaendeleaje na unajisikiaje? Mwangalie usoni, mwambie furahi sana, Yesu anakupenda. Sasa mwingine anasema furahi naye kanuna, mwambie tena furahi, Yesu anakupenda. Angalau atabasamu basi uone hata meno yake. Amen. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Wakristo wa Kilimahewa, tumsifu Yesu Kristo. Hebu paza sauti yako tena, sema Yesu asante. Alafu kwa nguvu zako zote sema shetani umeshindwa. Sema leo lazima kieleweke. Tikisa mwenzako mwambie lazima kieleweke leo. Mwambie usikae mkao wa hasara hasara, leo lazima kieleweke. Mwambie kaa mkao wa kutoka leo. Kuna zawadi kutoka mbinguni. Wangapi wanatamani hiyo zawadi kutoka mbinguni leo? Pigie tena Mungu makofi na vigelegele mapenzi. Tumsifu Yesu Kristo. Jina langu ninaitwa Renatus Zakaria Chale. Natoka parokia Bikira Maria Consolata Kigamboni, jumuiya yangu ya Mtakatifu Anyesi. Nampenda Yesu. Nimekuwa napita Kilimahewa lakini sikubahatika kusali humu ndani. Hata nilipoambiwa nije nikasema wacha nende nione hapo sehemu hii, kwa nini mpaka ikaitwa Kilimahewa. Sijui kama watu wanalima hewa hewa, sijui ni nini, lakini hata kama unalima hewa hapa utalima kitu kitafanikiwa kwa jina la Yesu. Kwa hiyo nilikuwa natamani sana kufika mahali hapa. Wiki kama mbili tatu tulikuwa pale parokia ya Kibiti na tulikuwa na mkutano wa baraka sana, na tulipojua wale waumini wa vyuo vikuu walitokea sana, wengine walianzia Ikwiriri wakapiga mkutano pale. Walipomaliza Ikwiriri na sisi tukaingia pale Kibiti. Tumemaliza Kibiti, watu tumekuja tena hapa Kilimahewa. Haya mapepo lazima yafukuzwe yote kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo hata kama shetani alikuwa amefikiri kwamba amepata mahali pa kukimbilia, hapa akimbii sehemu yoyote, hata Mafia tunafika kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo hii ni wiki ya mapinduzi. Hebu sema wiki ya mapinduzi.
Sema uzima kamili.
Kwa nguvu tena, kwa sauti yako yote. Mimi huwa napenda kuongea na watu angalau tusaidiane kuongea. Sema tena uzima kamili. Geukia mwenzako muulize, una uzima nusu au una uzima kamili? Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Uzima kamili. Kwa hiyo tukagundua kwamba Yesu hakuleta kifo.
Yesu alileta ufufuo au alileta uzima kwa maisha ya watu.
Leo nina mada moja ngumu, lakini Bwana atatusaidia.
Inasema hivi:
Kuvuliwa roho
ya kufisha au roho ya mauti. Taelewa nataka kusema nini?
Kuvuliwa roho ya kufisha. Sasa nimeambiwa watu huwa hawaandiki,
Wanakusikiliza tu, wanakutazama tu,
lakini nakushauri kama unaweza, kesho uje na daftari na kalamu na nini, Yaani silaha ya Mkristo ni neno la Mungu, Biblia.
na Biblia.
Mkristo yote anapotembea ana nini eti?
Ana Biblia,
Hata ukienda kwa mganga wa kienyeji unakuta Yesu. Hiyo ndio dalili kwamba huyo mganga wa kienyeji ana nini eti?
ana Yesu
Na wewe mtu ukija nyumbani kwako unakuta nini? Biblia, rozari Oh, wewe sikilize.
na msalaba
Lakini jitahidi, tumsifu Yesu Kristo. Kuvuliwa roho ya kufisha au roho
ya mauti.
Zaburi ya 102.
Kuna maneno nataka niyaseme, sijui kwa nini, kabla ya kuingia kwenye mada halisi.
Mstari wa 19 na 20 nasema hivi: maana ametazama toka
Sura ya kwanza aya ya kwanza.
Ikawa zamani za waamuzi, walipoamua kulikuwa na njaa katika nchi, akaondoka mtu mmoja wa Bethlehemu ya Yuda akaenda kukaa katika nchi ya Moabu,
Yeye na mkewe na wanawe wawili. Na jina la mtu huyo aliitwa Elimeleki, na jina la mkewe Naomi, na majina ya wanawe wawili Maloni na Kilioni wa Efrati wa Bethlehemu ya Yuda.
Wakafika katika nchi ya Moabu,
Wakakaa huko.
Akafa Elimeleki
mmewe Naomi, na yule mwanamke akasalia na wanaye wawili. Mstari wa 4.
Nao wakaoa wake katika wanawake wa Moabu,
Na jina la mmoja aliitwa Orpa, na jina la wa pili Rutu.
Akakaa huko yapata miaka 10. Wakafa Maloni na Kilioni
wote wawili, na huyo mwanamke akawa amefiwa na wanaye wawili na mume wake pia.
Ndipo alipoondoka yeye na wakweze
ili kurudi kutoka nchi ya Moabu, maana huko katika nchi ya Moabu wamesikia kwamba Bwana amewaachilia watu wake na kuwapa chakula. Basi akatoka pale alipokuwapo na wakweze wawili pamoja naye, wakashika njia ili kurudi mpaka nchi ya Yuda. Kisha Naomi akawaambia wakweze wawili,
nendeni sasa mrejee katika moja ya nyumbani, kila mmoja nyumbani kwa mamaye. Bwana awatendee mema ninyi kama ninyi mlivyowatendea mema hao waliofariki.
Na mimi pia. Mstari wa 9.
Bwana awajalie kuiona raha kila mmoja nyumbani kwa mumewe.
Kisha akawabusu, nao wakapaza sauti zao wakalia. Wakamwambia,
la sivyo, lakini tutarudi pamoja na wewe
kwa watu wako. Naye Naomi akasema,
enyi wanangu, mrejee, kwani kufuatana na mimi? Je, mimi ninao watoto wa kiume tena tumboni mwangu hata wawe waume zenu? Enyi wanangu, mrejeeni nendeni zenu, kwa kuwa mimi ni mzee, siwezi kupata mume tena. Kama ningesema natumaini, kama ningepata mume hata usiku huu na kuzaa watoto wa kiume. Je, mngesubiri hata watakapokuwa watu wazima? Mngejizuia msiwe na wanaume? La sivyo, wanangu, maana ni vigumu kwangu kuliko kwenu, kwa sababu mkono wa Bwana
umetoka juu yangu. Mstari wa 14.
Nao wakapaza sauti zao wakalia tena. Orpa akambusu mkwewe, lakini Rutu akaambatana naye. Naye akasema, tazama, shemeji yako amerejea kwa watu wake na kwa Mungu wake. Basi urejee ufuatane na shemeji
Kuniita Naomi ikiwa Bwana amenishuhudia juu yangu na Mwenyezi Mungu amenitesa? Basi Naomi akarudi pamoja na Ruthu Mmoabu mkwewe, ambao walirudi kutoka nchi ya Moabu, nao wakafika Bethlehemu mwanzo wa mavuno ya shayiri. Neno la Bwana. Kwa nguvu, neno la Bwana. Kwa sauti tena, neno la Bwana. Na watoto wao wawili.
Tumesoma maneno haya tunapoongea juu ya kwamba Mungu aondoe roho ya kifo. Wengi mnaweza mkanielewa,
Na wengine mnaweza kwa wakati huu msinielewe, lakini namuomba Mungu kadri ninavyoendelea unielewe naelekea wapi. Sema amina. Sema tena amina. Sema kwa nguvu amina.
Tunamwona huyu Naomi anazaa watoto wawili. Tunamwona Elimeleki akawa na watoto, lakini Elimeleki anakufa, anamwacha mke na watoto. Watoto wote wawili wanabaki. Ziko nguvu za kufisha ambazo zimekamata watoto wetu. Wako watu mnatamani kuendelea mbele, kila mnaloligusa linakufa. Maisha yenu ya kiroho yanakufa. Unajiuliza, mbona mimi Ukristo wangu ni tofauti na watu wengine?
Kuna roho ya kufisha, kuna roho ya kifo.
Watu wengine mna roho ya kufisha kwa sababu roho hiyo mmetupiwa na watu.
Kuna watu wamekamata remote, anakontrol maisha yako kila unakoenda, amekutupia roho. Ziko nguvu zinafanya kazi,
Tunawaona hawa watu wanakufa kwa sababu walikuwa na nguvu ya kufisha imekaa.
wanaishi maisha ya namna hii.
Wao wenyewe sidhani kama walitambua kama wana roho ya kuuawa au roho ya kufa kufa, kama watu wengine msivyojua. Wiki ya imani imetangaza, wako wengi mnaokuja Namwonea huruma atakayeondoka leo. Namwonea huruma atakayeondoka leo. Utaandika historia ya maisha yako yote. Naongea na mtu mmoja leo, utaandika historia ya maisha yako yote. Nasema tena, utaandika historia ya maisha yako. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Hebu mpigie Mungu makofi na vigelegele. Wako watu mambo hayako sawa.
Roho ya kufisha. Hebu sema roho ya kufisha. Sema roho ya kufisha. Sema roho ya kufisha. Roho ya kufisha. Sema roho ya kufisha.
Wako watu mna roho za magonjwa, roho za magonjwa. Wako wengi mna maradhi kwenye miili yenu,
Hata hujui kama utapona. Daudi amesema ametuma Mungu ili kuwafungua walioandikiwa nini? Kifo.
na matatizo mengine
Tunasababishiwa na watu.
Mama mmoja amekuja akaniambia, Chale, niombee.
Ameolewa, hana mtoto,
Tumeuliza ni nini kimetokea. Siku ya harusi, mama mkwe wake
alipeleka zawadi kwenye box.
wanashangilia na mama mkwe anapiga vigelegele, kapata mkamwana. Wamefungua boksi wakakuta nazi.
Nazi, nazi, mnajua nazi? Mnajua nazi?
Mama mkwe kaenda kwenye harusi ya kijana wake, kabeba nazi.
Amempelekea mke wa mtoto wake.
Watu wanashangilia,
Wanasema tuone zawadi mama mkwe kaletea mtoto wake.
wanakuta kaweka nazi.
Kwenye ulimwengu wa roho, nazi ilikuwa na maana. Ndio maana hawezi kupata mtoto kwa sababu wamefunga.
Omba, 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 kemea. Mapepo yanasema nazi yetu tunataka. Tuliingia siku ile kwenye sherehe,
Dada kaenda na mazawadi nyumbani, kafika kaenda na zawadi, kumbe kaenda na nazi.
mama anampelekea mtoto aliyeolewa na mtoto wake kwamba anampelekea zawadi, anampelekea nazi. Hii ni roho ya kichawi. Na leo kama kuna watu wanaoishi hapa wana roho ya namna hiyo, itoke kwa jina la Yesu. Mama akapeleka nazi, binti wa watu anapata mateso. Tafuta mtoto na wewe hakuna.
Tatizo nazi. Nazi. Nazi.
Wako wengi mna maisha ya ajabu ajabu kwa sababu ya roho ya kichawi.
Hii ni wiki ya kufunguliwa, sema amina. Hii ni wiki ya kufunguliwa, sema amina.
Naongea na watu, mimi ndo nilivyo. Hii ni wiki ya kufunguliwa, sema amina.
Tena nao naongea nao, wananiambia hata mwanaume akijitahidi kuanza mahusiano nao, baada ya siku mbili anaweza kuambia dada, nisamehe kweli nilikuwa nimetania tu. Sirudi tena.
Sasa unafikiri masiara? Unafikiria masiara?
Si kitu cha kawaida. Mwanaume anajitahidi anakuwa nimepata rafiki, afu kesho nakwambia nisamehe, sirudi. Dada naongea nao,
Sielewi. Mama kaniambia mambo magumu, mengine siwezi kuongea kwa sababu ya mazingira.
anasema walifanya tambiko. Sema tambiko, sema kwa nguvu. Walifanya tambiko. Tambiko lenyewe wakasema,
Tunataka kuwazindika hawa watoto, hakuna mtu atakayewazindua. Wakasema nenda utafute mbuzi ambaye hakunyonya maziwa ya mama yake. Yaani yule mbuzi aliyezaliwa baada ya kuzaliwa tu yule mama yake akafanya nini? Akafa. Ndio tambiko likafanya kazi.
pili,
Katafute kwenye ndugu, yaani ndani ya hao wadada wawili, tafuta mmoja wapo, uhakikishe umeniletea nywele zote ambazo mwanadamu anatakiwa kuwa nazo. Unazinyoaje? Hilo ni fumbo la imani. Wakasema kalete nywele zote ambazo mwanadamu anatakiwa kuwa nazo. Wakasema hiyo ilikuwa rahisi kuzipata. Wakamwambia katafute kitambaa ambacho msichana ambaye ni ndugu amekitumia kwa mara ya kwanza, yule aliyevunja ungo kwa mara ya kwanza, mara alipotupa uchafu wake, mkibebe mlete hapa, ndo tutaweza
anasema kile kitambaa cha yule aliyevunja ungo kwa mara ya kwanza,
pata.
nywele walipata.
Matatizo yakabaki kwenye mbuzi.
Wanampata wapi mbuzi ambaye hakunyonya?
Walitafuta rombo nzima. Okay, sasa nishasema kumbe ni huko. Haya,
Walitafuta robo nzima hawakupata.
wanasema walikuja kumpata yule mbuzi mahali panaitwa Babati huko Manyara.
Mwanaume aliyewauzia ile mbuzi walimwagiza kwa maneno yafuatayo:
Wakamwambia tuambie ukweli,
ni kweli mbuzi hakunyonya?
Akasema hakunyonya. Wakamwambia rudia maneno haya,
Kama nimewadanganya.
na yeye akarudia hivyo. Lile zindiko mnaloenda kufanya linirudia mimi na watoto wangu. Na yeye akarudia. Alafu akachukua 400,000 ya Tanzania wakamnunua yule mbuzi. Mama akaenda kufanya tambiko.
Baada ya tambiko,
Hakuna kilichoendelea kwenye ile familia mpaka leo.
mama ananifuata nalia.
Mama sio Mkatoliki, sio Mkatoliki.
Mama anasema nimesali sana, sijawahi kufanikiwa. Nikamwambia Bahati mbaya wanaume wote wa Kilimahewa
wamefanyia majaribisho kwako. Umekuwa kama kitabu cha kuoteshea mbegu.
Kila anayekwambia nakupenda lazima uruke naye.
Hii wiki thamani yako inarudi kwa jina la Yesu.
Hii wiki thamani yako inarudi. Dada yangu, nataka nikwambie, huyu Yesu tunayemhubiri ataingia ndani yako, atakusaidia. Mwanaume akikwambia, mwambie imeandikwa, mimi sitazini. Kama unataka twende kanisani ili tufunge ndoa. Tumsifu Yesu Kristo. Piga vigelegele, sema amina. Usikubali. Wako watu wamelani maisha yako, wamekulani usiku, leo unafunguliwa mchana. Sema amina. Sema amina. Piga kelele, sema amina. Amina, amina maana yake na iwe ipo. Sema tena amina. Mwambie roho ya kifo leo inaondoka, leo inaondoka, leo inaondoka. Tunatangaza hata wanaotuangalia kwenye mtandao, roho ya kifo leo inawaachia huko waliko ofisini, waliko kazini, waliko popote, hata ulioko hapa, hiyo roho ya kifo inaondoka kwa jina la Yesu. Sema amina.
Geukia mwenzako usoni, muulize roho gani umevaa.
Mwangalie usoni vizuri, muulize roho gani umevaa. Wewe angalia, hata kama anakuangalia kama anataka kulia, wewe angalia. Muulize roho gani umevaa. Piga tena, muulize roho gani umevaa. Amekwambia, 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 amekwambia. Mwambie leo tunavua. Mwambie leo tunavua. Roho ya kifo vua. Roho ya mauti vua. Sema Yesu leo amekuja kuwafungua walioandikiwa kifo. Wafungue.
Hata mimi natamani Mungu afungue mengi. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo.
Wako
Roho ya kifo. Maisha yetu hayaeleweki kwa sababu ya kifo.
Ukiulizwa mama, mbona ubadiliki? Wewe unasema kama mwanzo na sasa Na nini?
Na siku zote. Na siku zote na milele. Amina.
Unatengeneza mazingira. Tembea mwangaza wa shera. Shera, ukivaa shera huwezi kutembea kama wanawake wa kwetu wa Sumbawanga wanatembea.
Sababu kuna mtu kasimama kasema,
Tunaona hii familia ya Elimeleki na huyu Naomi wakawa na watoto wawili. Elimeleki anafariki, Naomi anabaki na watoto, na watoto wakafa kwa sababu ya roho ya mauti.
leo hiyo roho iliyokuvaa inavuliwa kwa jina la Yesu. Mama, usiniangalie kwa uchungu, roho iliyokuvaa inavuliwa.
Nasema inavuliwa. Naongea na mtu hapa, hiyo roho inavuliwa. Haijalishi aliyekuroga amekufa, ninachojua unafunguliwa leo kwa jina la Yesu. Siku moja dada mmoja amekuja akaniambia, Chale, niombee. Sasa sikujua ni nini. Dada na mchumba wake, tena mchumba mwenyewe ametoka Uingereza, alikuwa akisoma huko. Wamelipa mahari, wametangaza ndoa.
Wacha nitaje tu, wala sio shida.
Wametangaza ndoa parokia ya Sinza. Kanisa Katoliki wanasema hivi, fulani na fulani anataka kufunga ndoa na binti fulani. Alafu mwishoni wanasema mwenye kujua kizuizi cha wanandoa hii
Apeleke taarifa kwa baba paroko mapema.
Yule kaka amekuja akaenda dukani kwa mchumba wake
Tandika.
Wamekaa dukani, mwenye nyumba akatoka.
Mwenye nyumba ni Muislamu. Akamuuliza yule mpangaji wake,
Huyo kaka nayeona anafungua draw ni nani? Una nini kwenye hela?
Yule dada akamwambia, hey,
Mama, huyu ndo ule mchumba wangu nilikuwa nakwambia karibia naolewa. Yaani ndo kaja, unaona na gari letu hilo hapo kanunua. Yule mama akamwangalia, akamwambia, hey, hautaolewa mpaka mtoto wangu aolewe. Sasa Mkatoliki mwenzangu na mimi hajui kukemea, akajua ni mambo ya utani utani. Ghafla wameondoka.
Yule mwanaume hamtaki tena yule mchumba wake. Mama sio alipuliza namna gani saa ngapi?
Dada anatafuta Emausi iko wapi?
Emausi ni senta ya Wakatoliki pale ya jimbo kuu la Dar es Salaam pale Ubungo, nyuma ya stendi ya mkoa.
Akaja wakati nimemaliza kuhubiri jioni, ananiambia baba nisaidie.
Nilikuwa nimechoka nikamsikiliza.
Ameniambia
Nikaona hii si kitu cha kawaida.
kwamba toka ni nini? Naona dada anafanya hivi usoni tu, anafanya hivi, sielewi. Kumbe wakati ule amemwambia yule mama, mama akachukua uso wa kibibi
akamvalisha ule binti usoni.
Yule mchumba wake nimemwona, akaniambia mtumishi, huyu sio yeye. Tulipotoka Tandika nilimwona mwingine, nilimuona bibi wa miaka kama 80 hivi.
Sasa unafikiri hata mimi sijaona, nafikiri kaoa bibi ya miaka 80 nimeoa. Sifa Yesu Kristo.
Kumbe yule mama ameroga. Ghafla mwanaume ameenda kwa paroko,
Akamwambia paroko, sitaki kumwoa huyu mwanamke, nimempenda Fatuma, na Fatuma ni mtoto wa yule mama mwenye nyumba. Akasema ninakwenda kufunga ndoa ya Kiislamu. Paroko ameshauri, yule kijana anasema alitoa maneno ya kashfa mbele ya padre, akamwambia kama unampenda funga naye ndoa wewe, mimi simhitaji. Na padre anaruhusiwa kushauri mpaka muda kadhaa, baadaye anaacha, kwa sababu ile ni uhuru wa mtu.
Kule mama Tandika anafanya sherehe.
Ndoa ya Kiislamu karibia inafanyika kwa sababu ya mambo ya uchawi.
Baada ya kuomba ile roho ikaondoka,
Mipango ya ndoa ikaendelea. Sema amina.
Umefanya kazi nzuri. Mume wake akamwita akamwambia, mke wangu, umefanya kazi ya maana.
Lazima nikupe zawadi. Akawa anasubiri mume wangu ananipa zawadi gani? Akamwambia nakununulia gari.
Mama kaenda kwa jirani, jirani, mume wangu ameniambia ananinunulia gari. Jirani kasema, hey, na wewe una miguu ya kukanyaga hiyo breki. Dada, mama, watu hawajakaa vizuri, kuanzia kwenye kiuno.
Kuteremka chini amepata stroke. Anaendeshaje hiyo gari? Angekuwepo Isidori yule aliyehubiri mara ya kwanza angewaambia, maana tulikuwa kwenye mkutano kwao, angesema
Tumekaa na muombe. Mama akaniambia jana njoo, nikaenda nyumbani. Wakati ananisimulia kukemea mapepo, kumbe jirani ameloga ili mama siendeshe gari. Nataka nikwambie, waliokuloga wakadhani uchawi ni mzuri, leo tunawarudishia wenyewe kwa jina la Yesu. Unafunguliwa, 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 unafunguliwa. Tumsifu Yesu Kristo. Sema leo kinaeleweka. Tikisa mwenzako, mwambie roho gani umevalishwa.
hebu mwangalie vizuri usoni. Ana uso wa kibibi na ana uso wa nani?
Mwangalie vizuri. Wakati mwingine ndio maana dada wewe, kuna mtu hapa uso wa kibili. Dada watu mzuri, kazi unayo, wakati mwingine mwalimu, lakini mambo hayaendi. Ukiuliza kama mwanzo na sasa na siku zote, hapa kitaumbwa upya na mambo yako yanageuka. Hii wiki yanageuka, hii wiki yanageuka. Sema roho ya kufisha inaondoka. Tikisa mwenzako, muulize uko wapi? Muulize tena uko wapi? Muulize roho gani umevalishwa? Hebu kamata kichwa chako.
Kama kichwa chake.
Kamata kichwa cha jirani yako. Hata kama mchawi, wewe kamata kichwa. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa nguvu, kwa jina la Yesu. Hiyo roho ya kufisha uliovalishwa leo, leo inakuachia kwa jina la Yesu. Hiyo roho toka. Kila mkizaa watoto
Mnazaa mapooza au mkizaa watoto mnazaa watoto ambao hawajakamilika.
Watu wa mjini
Hiyo hiyo ndio nilikuwa naitaka.
Wafalme wa Pili sura ya mstari
ya pili 19.
Na wa 20.
Watu wa mjini wakamwambia Elisha, angalia, twakusihi, mahali pa mji huu ni pazuri kama bwana wangu aonavyo, lakini maji yake hayafai na nchi huzaa mapooza.
Natafuta mwenye Biblia Kiswahili cha kisasa angenisaidia. Naiomba tena. Asante.
Akasema, nileteeni chombo kipya, mtie chumvi ndani yake. Wakamletea. Mstari 21 anasema, akatoka akaenda mpaka chemchemi ya maji, akatupa ile chumvi humo ndani, akasema, Bwana asema hivi, nimeyaponya maji haya, hakutatoka huko tena kufa wala kuzaa mapooza.
Asante sana.
Mahali hapa ni pazuri, lakini maji yake hayafai. Wanawake wakinywa mimba zinaharibika. Kuna watu
Penda kwaya moja nilisikia nikiwa Same,
Anasema hivi: usipange foleni kwenye duka la shetani, utauziwa dhambi, faida yake mauti. Nenda ukajipange dukani kwa Bwana Yesu, utapata kibali cha kuingia mbinguni.
sema amina. Usipange foleni kwenye duka la shetani. Wako Wakatoliki tumepanga foleni kwenye duka la shetani. Sasa amina ina maana kwamba ndo furaha. Toka huko kwa jina la Yesu. Nielewa vizuri.
Hata wanakwaya wakiimba utasikia, moyo wangu funguka, ya moyo wimbo. Moja mbili tatu tuimbe. Moyo wangu funguka, iye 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 iye. Moyo wangu funguka, moyo wangu funguka, kaburi la moyo. Nini? Sio kaburi. Haya, moyo wangu funguka, moja mbili tatu. Watoto nani? Moyo. Hebu muulize mwenzako, nikilegea sana Yesu haingii. Muulize tena, nikilegea sana Yesu haingii. Maana tumekazana
Kufuria moyo,
legea kidogo
hapa tunaenda kulegeza kidogo, tumekuja na Yesu para malaya, inafungua kila nati kwa jina la Yesu, inalegeza yote. Sema amina.
Wataka kitu gani ewe moyo?
Hii kwani kulikuwa mnataka nini? Twende, sema amina. Umekazana tu.
Usipange foleni kwenye duka la shetani, utauziwa dhambi, faida yake mauti. Nenda ukajipange dukani kwa Bwana Yesu, utapata kibali cha kuingia. Hebu mwambie mwenzako, panga kwenye duka la Yesu. Tikisa tena, mwambie panga kwenye duka la Yesu.
Mwambie tena, panga kwenye duka la Yesu. Leo Bwana atagusa, hapata kuwepo kufa wala kuzaa mapooza. Sema amina. Tunaona familia ya Elimeleki, tunaona wanakufa na
Baki Naomi.
alifiwa na watoto akabaki. Wako watu mnaweza mkazika kila mwaka. Hii wiki Mungu amekuja kutuangalia watu wa Kilimahewa. Ndugu zangu, watu wa Kilimahewa, hili ni wiki letu wote. Naongea na mtu nasema hili ni wiki letu wote. Nasema tena hili ni wiki la kufunguliwa.
Nasema kwa nguvu, hili ni wiki la kupona. Nasema hili ni wiki la kubarikiwa. Nasema hili ni wiki la kukutana na Yesu.
Muulize mwenzako unaishi wapi? Muulize mahali unapoishi pana kifo au pana uzima.
Wa kiume, sita wa kike. Safi, mamangu alipangilia vizuri. Pigeni makofi mamangu. Mama alizaa mtoto wa kwanza mpaka wa sita wa kike, akazaa wa saba mpaka wa 12 wa kiume. Safi, hakumkunja hata mmoja, nusu kwa nusu. Sasa dada yangu, dada zangu ambao sikubahatika kuwaona, wa kwanza na wa pili, walifariki kwa sababu wanasema bibi yetu mmoja alikuwa mchawi. Hata tumezaliwa Sumbawanga, wale watoto wamekufa wawili. Mama yangu alikuwa mjamzito. Wakati wa kumaliza msiba wa watoto wawili, mama anajifungua dada yangu ambaye nilimfuata, akamwita Machozi. Nisikilize vizuri, naomba unisikilize kwa makini. Akamwita Machozi,
Mama nimemuuliza kwa nini umemwita Machozi?
akasema nisingemwita Furaha kwa machungu aliyonipata ya kufiwa na watoto wawili.
Kibinadamu na mimi nikaona sawa.
Lakini kwenye ulimwengu wa roho kuna kitu kingine amepanga kwa mtoto aliyezaliwa. Dada yangu jina lake likawa maarufu sana, Josephina Machozi. Amekuwa, amesoma, amemaliza darasa la 7, kaanza form 1, anafika form 4, dada yangu matiti hayajaota. Form 4 matiti hayapo. Wakawa wanamcheka shuleni, ona yule dada kama mwanaume, ona kama mwanaume.
Sasa wanapomcheka anazidi kulia. Sikujua kama ile jina linafuatilia.
Anazidi kulia mpaka dada yangu ananiambia siku nyingine, sasa siku ananisimulia, akawa anachukua vitu anaweka huko ili matiti yaonekane makubwa, yamo kumbe hayapo.
Dada amemaliza form 4,
Ndio vichuchu vikaanza kutokea. Amekuwa amerudi nyumbani kuendelea kusoma, amerudi nyumbani anasema baadaye ameota, amekuwa jamaa mmoja siwezi kumsahau, alikuja kuchumbia nyumbani kwetu, na mimi nilikuwa nyumbani wala sijampokea hata Yesu. Akaniita, akaniambia, kaniitie dada yako anampenda, nikaenda kumuita dada. Cheza natafuta shemeji.
nikaenda kuita yule kaka, akaongea na dada yangu, wameongea wamemaliza.
Nikaenda Mpanda, nikamwambia dada, hili tatizo litakusumbua kwa sababu haya matatizo yanafuata jina.
Nikamwambia kataa jina la machozi,
Tafuta jina lingine.
Dada akasema nisaidie, nitafutie jina. Tukaanza maombi kwa jina la Yesu, tunafuta jina la machozi na tukasema kwa ulimwengu wa roho tunakubatiza jina lingine kuanzia leo wewe mafanikio.
Aliposema mimi ni mafanikio na akawa mkali kuita machozi na kutukana. Sasa mimi ni mafanikio.
Amesema mafanikio.
Mungu amemsaidia. Alikaa mwaka mmoja, mwanaume mwingine akasema nataka nikuoe. Amefunga ndoa na watoto watano wa yule mwanaume mwingine, na mpaka leo dada yangu yuko kwenye ndoa na ni msichana hodari sana, mpiga kinanda maarufu wa nyimbo za liturujia.
Na mdada ambaye kati ya familia na yeye anahubiri kama mimi ninavyohubiri, namshukuru Mungu. Lakini baada kabla ya kuvunja matatizo yalikuwa yanamwandama. Wengine mnaandama na shida kwa sababu ya majina mlioitwa.
Mgeukie mwenzako muulize unaitwa nani wewe? Mgeukie muulize jina la Kilugha linamaanisha nini lile?
Mtoto amezaliwa umemwita msiba,
Unamuita mateso, unamuita sikujua, unamuita masumbuko, unamuita
cha usiku. Wenzako wakilala, mtoto wako usiku ndo kumekucha.
Muulize mwenzako unaitwa nani? Tikisa tena muulize unaitwa nani? Tikisa tena muulize jina la Kilugha unaitwa nani? Muulize unaitwa nani?
Watu wengine wanaweza wakakutabiria roho ya kifo
Kwenye maisha yako.
Sasa wakati mwingine mimi naelewa ninachoongea. Nisikilize vizuri. Au tumezaliwa 12 kwetu. Bahati mbaya ama nzuri, acha nitumie nzuri. Kati ya watoto wa baba yangu na mama yangu mimi sifanani na yote nyumbani. Peke yangu sura yangu ndio hii ilivyo.
Afadhali siku hizi napaka rosheni. Mimi nakwambia kweli, na shughuli sio masiara. Wananiambia napaka Caroline, anapaka rosheni kwa kawaida.
Sifu Yesu Kristo. Baba alikuwa anampiga mama yangu, anamwambia hili toto limetoka wapi? Ona alivyo mweusi, meno yake yametoka mbele kama ngiri. Afadhali kama hujamuona ngiri, mimi nimemuona nikajua yukoje.
Jino lako nafikiri ni mic niliyotumia.
Mama anapigwa kwa sababu ya mimi,
Wanasema mtoto mweusi.
na mimi nimekuwa nikiamini maisha yangu hakuna mtu anayeweza kunipenda. Nimekuwa nikiamini
Hafai. Hafai. Wadogo zangu hata saizi wakati mwingine wazazi wananikalisha, wananiambia labda ndio maana hutaki kuoa, unaogopa.
Amekuja kuleta uzima kwa maisha yako. Naongea na mtu, Yesu ameleta uzima kwa maisha yako.
Nasema Yesu ameleta uzima kwa maisha yako. Hata kama wamekukataa wote, Yesu ameleta uzima kwenye maisha yako. Na tumekuja na habari njema, hiyo roho ya kifo inavuliwa leo kwa jina la Yesu. Sema amina.
Mshike mwenzako, mwambie unaishi na roho gani? Muulize unaishi na roho gani?
Wangapi wanatamani Yesu avue roho hiyo kabisa?
Mgeuke mwenzako muulize kabisa, natamani. Muulize natamani kuvuliwa hiyo roho. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo.
Wako wengi mna mateso.
Japo haujui ni kwa nini Mungu amekusudia mema juu yako, sema amina.
Zaburi ya 103.
Wacha leo andiko letu la mwisho leo,
Zaburi 103.
aya ya 3 na ya 5, hatuwezi kumaliza. Mungu akitupa kibali utaona itakavyokuwa. Mstari wa 3 na wa 5, Zaburi 103 mstari wa 3 na wa 5 inasema,
Akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote, aukomboe uhai wako na kaburi, akutia taji ya fadhili na rehema, aushibishe mema ujana wako, aushibishe mema uzee wako, na ujana wako ukarejezwa kama tai.
ninavyoongea hivi kuna watu wengi Mungu anawaponya magonjwa siku ya leo.
Kwenye andiko hili kuna mambo matano tunajifunza. Moja, akuponya magonjwa yako yote,
Okay, hiyo ya pili. Ya kwanza,
akusamehe makosa yako yote. Kuna wengi mnapenda kupona, lakini hampendi kusamehewa. Ukitaka Mungu akutendee, achana na maisha ya dhambi.
Msifu Yesu Kristo. Msifu Yesu Kristo.
Jambo la pili, akuponya magonjwa yako yote. Jambo la tatu, aukomboe uhai wako na kaburi. Jambo la nne, akuvishe taji ya rehema na fadhili.
Jambo la tano, aushibishe ujana wako au uzee wako mema. Msifu Yesu Kristo. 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 Msifu Yesu Kristo.
Msifu Yesu Kristo. Mungu anasema aukomboe uhai wako na kaburi.
Na watu maisha yenu yamekamatwa. Tunapoelekea kwenye sala, tamani Mungu aukomboe uhai wako.
Najua wapo wachawi,
Wanaojitahidi kukuroga. Asante Elisha, kama kwenye kinanda kimefika, tuone kazi inavyoenda leo.
najua wapo wachawi. Tulikuwa Kibiti pale, Na unaniita